Natumai Jumapili imekuwa njema kwako mtazamaji wa Clouds TV. Nikukaribishe sasa katika Clouds Habari. Jina langu Mahija Zayumba.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tukianza na habari Tanzania, aliyekuwa rais wa awamu ya pili katika serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Mzee Aboud Jumbe amefariki dunia akiwa katika makazi yake eneo la Mji Mwema, Kigamboni, jijini Dar es Salaam. Salum Mwenye Mkuu anakuja na taarifa zaidi.
Taarifa zinaeleza kiongozi huyo wa zamani ambaye amewahi kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 1972 hadi 1984 kimetokana na maradhi yaliyokuwa yakimsumbua kwa muda mrefu. Kufuatia msiba huo, Rais Dr. John Magufuli amemtumia salamu za rambirambi Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Katika salamu hizo, Dr. Magufuli amesema taifa limempoteza mtu muhimu aliyejitoa kupigania uhuru, umoja, haki na maendeleo ya wananchi wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Marehemu Mzee Aboud Jumbe anatarajiwa kuzikwa kesho mjini Zanzibar, ambapo viongozi mbalimbali wa serikali, dini na vyama vya siasa watashiriki. Uongozi na wafanyakazi wote wa Clouds Media Group unatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki na unawaombea kwa Mungu awatie nguvu katika kipindi hiki kigumu cha majonzi. Mungu ailaze roho ya mzee wetu Aboud Jumbe mahali pema peponi, amin.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amin. Baadhi ya wanachama wa chama cha wananchi CUF wamepinga kufanyika kwa uchaguzi wa mwenyekiti wa chama hicho kwa madai kuwa mwenyekiti wake aliyejiuzulu Profesa Ibrahim Lipumba anastahili kuendelea na wadhifa huo. Doto Bahemu ameangazia sakata hilo.
Wakati muhimu sana kwa vyama vya siasa ni ule wa uchaguzi, lakini katika kipindi cha uchaguzi mkuu mwaka jana hali haikuwa shwari kwa chama cha wananchi CUF baada ya aliyekuwa mwenyekiti wake Profesa Ibrahim Lipumba kutangaza kujiuzulu wadhifa huo Agasti 5 mwaka 2015.
Leo hii ninakabidhi ofisi ya katibu mkuu barua yangu ya kung'atuka nafasi ya mwenyekiti wa taifa.
Hatimaye hii leo chama hicho kimetoa majibu na kutangaza kufanya uchaguzi wa kujaza nafasi zilizoachwa wazi ikiwemo ile ya mwenyekiti Agasti 21 mwaka huu, huku jina la Profesa Lipumba likiwa sio miongoni mwa majina 9 wagombea wa nafasi ya mwenyekiti.
Kwa hivyo tumeshindwa kuifanyia kazi barua yake ya maombi ya kuomba kurejea kwa sababu tumepitia kwenye katiba, tumepitia kwenye kanuni, hakuna kifungu ambacho kinatupa mlango sisi mtu ambaye amejiuzuru alafu akaomba kurudi aweze kurudi.
Wakati Shaweji akitangaza wagombea wa nafasi mbalimbali, baadhi ya wanachama wa CUF wako katika ukumbi huu wakipinga kufanyika kwa uchaguzi huo, wakidai kuwa bado wanamtambua Profesa Lipumba kama mwenyekiti wao.
Msimamo wetu sisi tunachotaka profesa arudi katika nafasi yake, aidha waende katika baraza kuu la uchaguzi na baraza kuu la taifa wajadili barua ya mwenyekiti.
Kujiuzuru kwa profesa, alikuwa na hoja kwamba alikuwa akubaliani na yale maamuzi yaliyoamuliwa na Ukawa kwa sababu yalikuwa yamekiukwa. Baada ya kukiukwa kwa yale maamuzi yale, sasa wenzie wa Ukawa wanaona akirudi ataendelea kuwabana kwa sababu waliokubaliana hawakuyafanya.
Miongoni mwa wagombea katika uchaguzi huo ni Juma Dunhaji ambaye alikuwa mgombea mwenza wa urais kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika uchaguzi mkuu wa mwaka jana kabla ya kurejea katika chama chake cha CUF alichokihama mwaka jana.
Hayo ndiyo mambo ya siasa. Tuelekee mkoani Geita sasa. Mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita amemsimamisha kazi afisa mtendaji wa mtaa wa Nyakabale baada ya kutuhumiwa kuruhusu utafiti wa madini kwenye makazi bila kuwashirikisha wananchi. Taarifa ya Emmanuel Ibrahim inasomwa na Asia Matona.
Ni kweli jamii ya hapa imefikiwa na huduma za afya baada ya mgodi wa Geita Gold Mine kujenga zahanati mpya, kutoa huduma maji safi ya kunywa, kuwaweka pamoja watoto yatima, huku ikizisaidia familia masikini. Lakini hayo yote hayana maana kwa wakazi wa mtaa wa Nyakabale wilayani Geita ambao kupitia mkutano huo wa hadhara wanaulalamikia mgodi wa GGM kwa kushirikiana na serikali ya mtaa kutunga mikataba inayobana kudai fidia.
Tena nataka kulia, watu wa Nyakabale wanateseka, eh? Vijana wetu wamefundishwa na mgodi kuiba, walikuwa sio wezi.
Kwa sababu sasa hivi kuna kasi ya Magufuli, kuna kasi ya sasa ni kazi. Tunasema kuwa dalili tuliyoiona kwa Magufuli tunaona yuko kwa watu. Namna gani atusaidie kwa hili?
GGM eneo letu hilo linalosema kwamba nataka kufanya survey, walishalitaka kulitathmini. Nitakupa barua iko hapa.
Hali hiyo inamkera mkuu wa wilaya hiyo Herman Kapufi, na moja kwa moja anahoji utendaji wa afisa mtendaji Deus Zabron anayedaiwa kushirikiana na mgodi huo kufanya utafiti kwenye maeneo ya wananchi bila kuwashirikisha.
Ndio maana nimemwambia mtendaji wa kijiji ahame, aondoke, wamlete mtendaji wa kijiji mwingine. Lakini kwa maana kwamba wewe ndio kichwa, huyu ni mkia, ungetakiwa wewe usimame upambane na GGM kwa niaba ya hao wananchi, lakini hujafanya hivyo.
Kutokana na hoja hii, mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita Modesti Apolinari amemsimamisha kazi afisa mtendaji wa mtaa wa Nyakabale Deus Zabron.
Nimekaa ofisini hapa kwa wiki mbili, nina malalamiko mengi sana ya wananchi, na haya malalamiko ya wananchi asili yake ni wenye viti wa vijiji, ni watendaji wa kata na watendaji wa vijiji. Tumeanza na huyu leo tunamuondoa kazini.
Baada ya hayo yote, nini hatma ya wananchi hawa wapatao 6803? Mkuu wa wilaya hiyo Mwalimu Kapufi anabainisha.
Aidha watawalipa ninyi watu wa Nyakabale ili muende mkaishi sehemu nyingine fidia zenu, au wanawaacha muendelee kujenga katika maeneo hayo na ili muweze kupata huduma zingine zote zinazotakiwa, ni pamoja na kupimiwa maeneo, lakini mengine itakuja B yake, ambao kama ikitokea hiyo maana yake inaweza kuzaliwa B ya kusema miaka yote mliotukawiza mtatulipa fidia gani?
Jamii imeshauriwa kujiwekea utaratibu wa kuchangia damu mara kwa mara katika mpango wa taifa wa damu salama ili kuokoa maisha ya wagonjwa wanaopoteza maisha kila kukicha kwa kukosa damu. James Liatu ametuandalia taarifa ambayo inasomwa na Doto Bahemu.
Ajali ni moja ya vitu vinavyopelekea watu kupoteza damu nyingi na kufariki dunia, hususan pale wanapofikishwa hospitali na kukosa damu salama. Kina mama nao hupoteza damu nyingi wakati wa kujifungua, hali inayopelekea kupoteza maisha kwa kukosa damu. Mariam Juma ni afisa uhamasishaji mpango wa taifa wa damu salama, ambapo anabainisha uhaba wa damu ulivyo nchini.
Kwa kweli hali ya upatikanaji wa damu kwa sasa hivi bado sio nzuri, kwa kuwa bado wanaohitaji damu ni wengi, lakini kinachopata ni kidogo. Kwa hiyo bado hatuweza kukidhi mahitaji. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wanajamii, taasisi mbalimbali kushirikiana na sisi ili tuweze kusaidia wagonjwa ambao wanahitaji wa damu, kwa sababu hakuna mbadala wa damu.
Uhaba huo wa damu unawafanya vijana wa kata Kipunguni kutumia bonanza la michezo kwa kuchangia damu.
Nimehamasika tu kuchangia damu kwa sababu nimeona saizi uhitajika wa damu ni mkubwa sana. Kwa hiyo nimehamasika na mimi niweze kuchangia damu.
Nilikuwa naona kama ni kitu cha kawaida kwa sababu nishazoea hata kupima kama VVU. Kwa hiyo nimehamasika mimi mwenyewe kwa moyo wangu kuja kupima damu, kuja kuchangia damu.
Mohamed Msofe ni diwani wa kata Kipunguni, ambapo anabainisha sababu iliyopelekea kuandaa bonanza hilo.
Kama mnavyofahamu kwamba tuna matatizo mengi ya damu kwenye hospitali zetu mbalimbali. Kwa mimi kama diwani nikaona niwashawishi na wananchi ili waweze kuja na kuchangia damu ili kuweza kuwasaidia watu ambao wana matatizo ya damu.
Bonanza ni inahusisha michezo, na michezo kama tunavyofahamu, michezo ni afya, michezo ni ushirikiano, michezo ni umoja, michezo ni burudani. Kwa hiyo kupitia vyote hivyo vinawafanya vijana wawe pamoja.
Kina mama wengi mkoani Mbeya huona kama mkosi mara wanapojifungua watoto wenye vichwa vikubwa ama mgongo wazi, na wala wasijue kama ugonjwa huo hutibika hospitalini. Ili kuondoa dhana hiyo potofu, timu ya madaktari bingwa kutoka taasisi ya mifupa hospitali ya Muhimbili Moi inafika katika hospitali ya kanda ya rufaa ya Mbeya ili kuwapatia matibabu watoto hao. Mara baada ya kukamilika kwa upasuaji huo ambao umelenga kupunguza idadi ya watoto 4300 wasiopatiwa huduma hiyo kila mwaka, baadhi ya wazazi wakabainisha hali ilivyokuwa.
Nilipoona hiyo dalili ndo nikaja hospitali. Nikaa hapa hospitalini, nashukuru Mungu tulikuwa tumewakutana na dokta, Wakawa wamemhudumia, saizi anaendelea vizuri. Kumbe kwa ndani ina maana kuna njia ambayo inakuwa kama vile imeziba.
Dalili za mtoto akiwa na wiki moja, alikuwa kwenye nyama yake ya kichwa kuna kitu kilitokeza kiuvimbe. Nikawa nimeenda naye hospitali ya jirani Ifisi, nikapimwa pale, wakamwangalia angalia, wakasema tusubirie kwanza.
Nini mtazamo wa wazazi hawa ambao upasuaji wa watoto wao umefanyika kama ulivyotarajiwa?
Kuna madaktari wanakuja Mbeya kuhudumia wagonjwa wa vichwa, na tumefika na amefanyiwa matibabu tarehe 11 mwezi wa 8 2016.
Nitawashauri wanawake wenzangu kwamba hawa watoto ni binadamu kama binadamu wengine, na wao wana haki ya kuishi, na pia inatakiwa wafike vituo vya, yaani wawapeleke mahali husika, kama sisi tulivyokuja hospitali watoto wetu wametibiwa, na tuna imani wataendelea vizuri kama tulivyoona wengine wanaendelea vizuri.
Na upi mkakati wa serikali katika kukabiliana na tatizo hilo? Daktari bingwa wa upasuaji wa magonjwa ya ubongo, uti wa mgongo na mishipa fahamu MOI, Dkt. Hamisi Shaban anabainisha.
Ni kwamba Tanzania sasa hivi tuna watoto 4800 wanaozaliwa kila mwaka na hili tatizo. Sasa hivi hospitali ya Moi ikifuatiwa na Bugando ndio ambao tunatibu hawa watoto, na hawa watoto hawazidi watoto 500 kwa mwaka.
Zoezi hilo la upasuaji limedhaminiwa na taasisi ya GSM Tanzania yenye makao makuu yake jijini Dar es Salaam.
Naam, hiyo ilikuwa ni taarifa kuhusu upasuaji wa vichwa vikubwa kutoka mkoani Mbeya huko, ambayo imeandaliwa na Thompson Mpanji, lakini hapa imewakilishwa na Asia Matona. Na licha ya serikali kuagiza kina mama wajawazito na watoto kupata huduma za matibabu bure kote nchini, huko katika hospitali ya rufaa Bukoba wazazi wanalazimika kununua vifaa vya kujifungulia. Benson Eustace ameandaa taarifa ambayo inasomwa na Tamimu Adamu.
Fahari ya kuitwa mama ni heri kwa kila mama, hasa baada ya kuhangaishwa na maumivu ya kujifungua kwa saa kadhaa.
Hongera sana. Nimekuletea zawadi ya sabuni na nyingine hii hapa.
Hata hivyo, licha ya serikali ya Tanzania kuwa ni miongoni mwa nchi zilizokubali sera ya kutoa huduma bure kwa wanawake wajawazito, watoto chini ya miaka 5 pamoja na wazee, huko mkoani Kagera hali ni tofauti. Kwani kunako hospitali ya rufaa Bukoba, baadhi ya kina mama wajawazito huka kununua vifaa hivyo kwa kile kinachodaiwa kuwa vilivyopo havijitoshelezi, kama mume mmoja wa wazazi anavyoeleza.
Mimi mwenyewe nimepangiwa, mke wangu amejifungulia Kagera Sugar, mtoto alikuwa vizuri, wananipa hali kwamba atazaa vizuri, atazaa vizuri. Baada bahati mbaya mtoto kafa, wakaniambia niende Bukoba mjini. Bukoba mjini nilikuta mgomo wa daktari.
Je, muuguzi kiongozi wa hospitali ya rufaa ya Bukoba Beatrice Kanbuba anazungumziaje tuhuma hizo zinazoathiri afya ya uzazi kwa kina mama wajawazito na watoto vichanga kwa ujumla?
Mimi kama mtumishi natakiwa nikute kila kitu kipo niweze kumhudumia mama mjamzito, lakini changamoto inakuja labda kwenye duka la store ya serikali ambayo ni MSD, unaomba vifaa 20 unakuta wana viwili, lazima utapata changamoto na mama lazima ahudumiwe.
Mbunge wa viti maalumu Bukoba Oliver Semeguruka anaguswa na kilio cha kina mama hawa na anawatembelea ili kuwafariji na baadaye anaahidi kulipatia ufumbuzi swala hilo.
Nimewiwa kuja kuwasalimia kina mama hasa wajawazito. Kwanza kabisa mimi ni kiongozi wa kina mama wa mkoa wa Kagera, na pia nina upendo wa dhati kutoka moyoni kwa kina mama wa Tanzania nzima, sio wa Kagera tu. Ndio maana tumeona mahitaji muhimu ya mama aliyejifungua anayetegemea kujifungua sana sana ni sabuni kwa ajili ya kufua nguo nini za mtoto na za kwake mwenyewe.
Licha ya changamoto mnazokutana nazo akina mama wajawazito, mnakumbushwa kuhudhuria kliniki mara mnapopata ujauzito, hali itakayosaidia kuzaa watoto wenye afya bora.
Taarifa hiyo inatufikisha mwisho wa habari Tanzania. Ni zamu ya Mwewe sasa. Tuone leo ameelekea wapi.
Ndugu zangu, Mwewe anapenda sana kuona vijana wanawajibika kutafuta riziki, kuenda sambamba na kasi ya serikali ya awamu ya 5 ya hapa kazi tu. Lakini kwa hiki anachokuonyesha Mwewe anaona si sahihi hata kidogo. Ndiyo sababu vijana hawa wanasafisha magari katika eneo hili lisilo rasmi, tena pembezoni kabisa Na sehemu inayopokea watalii na watu wa mataifa yote ulimwenguni. Yaani mgeni anayetoka mataifa mengine akitua tu uwanja wa ndege anaanza kwa kujionea vijana hawa wanaomwaga maji hovyo hovyo kwa kusafisha magari yao. Hivi mgeni akiona hiki anachokiona Mwewe anapata taswira gani? Wahusika Mwewe anawaambia hili sio sahihi hata kidogo. Na ndio maana Mwewe anawaomba wahusika, kama ni swala la ajira, kwa nini vijana hawa wasitafutiwe eneo lingine la kusafisha magari ili kulinda heshima ya lango hili la kuingilia wageni? Mwewe ameamua kuonesha kwa kuwa mkiwa mnasafiri hamuwazi juu ya usafi wa mazingira, ila huko mnakokwenda kupiga dili zenu, ila hili linawaibisha mjue. Basi kutoka katika mataa haya ya airport Mwewe amewaonesha, na huyo
Kushuhudia jicho la Mwewe. Na sasa tupate mapumziko mafupi. Muda si mrefu nitakuletea habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.